العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi Rahmani Rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa somo letu la mirathi kupitia jukwaa letu la Ahli Istiqama, karibu tena katika ukumbi wetu huu, na leo tutazungumzia kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala juu ya hukumu ya mirathi ya almafqud, yaani aliyepotea. Hapa maulama wamejaribu kutofautisha kati ya aliyepotea na aliyeondoka au aliyetoweka, alghaib. Wao wamesema aliyepotea ni yule aliyepotea katika majanga au mazingira ambayo kwamba hakuna matarajio kwamba anaishi. Kwa mfano, kuzama chombo baharini au kuanguka ndege angani au katika vita na mapigano, tuseme alikuwa ni askari au mwanajeshi na kadhalika. Huyu ataitwa mafqud, yaani aliyepotea, na hukumu yake ni kwamba mali yake itazuiwa kwa muda wa miaka 4. Baada ya hapo suala litapelekwa kwa kadhi na yeye atatoa hukumu ya kifo cha yule aliyepotea, na hapo kizuka atakaa eda na mali itagawanywa kwa warithi. Hali ya pili ni kuondoka au kutoweka, na hii ni pale mazingira yanapokuwa salama na mtu ameondoka, amekwenda, yuko katika hali hiyo, lakini habari zake zimepotea. Kwa mfano, mtu kenda masomoni nchi za ng'ambo, au kaondoka mtu kwenda katika matembezi au kwenda katika kazi mji au nchi ya mbali. Baada ya hapo habari zake zikapotea na ikawa watu hawajui yuko hai au amekufa. Kauli iliyokuwa sahihi ni kwamba suala hili litapelekwa katika mahakama ya Kiislamu na kadhi ataachiwa atumie busara na jitihada yake kupima na kuhakiki mpaka atakapojiridhisha, ndipo atatoa hukumu ya kifo cha mtu yule, na baada hapo ndiyo mali itagawanywa kwa warithi wote wanaohusika. Haya ni kwa ufupi, na kuna maelezo na habari nyingi kuhusiana na alghaib walmafqud, kama vile iwapo yule ambaye ametolewa hukumu ya kifo kaja baadaye akatokea na mali imeshagaiwa na mke ameshaolewa, na pia masuala yanayoingiliana na sayansi na teknolojia, kwa mfano matumizi ya DNA katika majanga. Yote hayo insha Allah tutaeleza kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala katika fursa nyingine, hasa katika kitabu ambacho tumekusudia kukichapisha kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, na tutafikia hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.